Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekamilisha ziara yake ya kikazi nchini Uturuki iliyoanza tarehe 17 Aprili na kukoma Aprili 21, ziara ambayo imezaa matunda kwa Tanzania kutiliana saini na Uturuki mikataba ya makubaliano na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na diplomasia ya uchumi, elimu, afya na mengineyo. Akiwa nchini Uturuki, Mheshimiwa Rais Dr. Samia tarehe 17 alikutana na Waziri wa Familia na Huduma za Jamii wa Uturuki Mahinur Ozdemir Göktaş mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ankara Esenboga nchini Uturuki. Kisha tarehe 18 ikaandaliwa historia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutunukiwa shahada ya heshima ya daktari honoris causa ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Ankara nchini Uturuki kama utambuzi wa jitihada zake za kuendeleza mageuzi ya kijamii, kisiasa na kiuchumi.
I'm humbled. I'm humbled and honored to be recognized by this.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekabidhiwa shahada hiyo na mkuu wa Chuo Kikuu cha Ankara nchini Uturuki, Profesa Necdet Ünüvar kwenye hafla iliyofanyika chuoni hapo, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipata pia nafasi ya kuhutubia wageni, viongozi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ankara mara baada ya kutunukiwa shahada hiyo. Baadaye Mheshimiwa Rais aliwasili katika Ikulu ya Kulie na kupokelewa na mwenyeji wake Rais wa Uturuki Mheshimiwa Recep Tayyip Erdogan. Akiwa katika Ikulu ya Kulie, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alipata nafasi ya kukagua gwaride la heshima mara baada ya kuwasili katika viwanja hivyo vya Ikulu nchini Uturuki akiwa na mwenyeji wake Rais wa Uturuki Mheshimiwa Recep Erdogan, ambapo pia alisaini kitabu cha wageni na kuweka shada la maua katika kaburi la rais wa kwanza wa Uturuki hayati Mustafa Kemal Atatürk katika makumbusho ya Anıtkabir Atatürk jijini Ankara nchini Uturuki. Dr.
Ladies and gentlemen.
Samia aliongoza pia ujumbe wa Tanzania kwenye mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Rais wa Uturuki Mheshimiwa Recep Tayyip Erdogan. Pia baadaye marais hao wawili walipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ziara hiyo ya mkuu wa nchi wa Tanzania nchini Uturuki. Rais Samia akiwa na rais wa Uturuki wameshuhudia Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania na Baraza la Elimu la Uturuki zikitiliana saini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya elimu ya juu baina ya nchi hizo mbili. Pia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Zanzibar na Baraza la Utalii la Uturuki zimesaini hati ya makubaliano kwa ajili ya kuanzisha ufadhili wa wanafunzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Uturuki wanaohitimu katika elimu ya juu. Mnamo tarehe 19, Mheshimiwa Rais Dr. Samia amezungumza na wafanyabiashara na wawekezaji katika jukwaa la wafanyabiashara wa Tanzania na Uturuki lililofanyika jijini Istanbul, huku Mheshimiwa Rais Dr. Samia akiwa na makamu wa rais wa Uturuki Mheshimiwa Cevdet Yilmaz pamoja na viongozi mbalimbali katika jukwaa la wafanyabiashara kutoka Tanzania na Uturuki. Jukwaa hilo limelenga kukuza biashara na uwekezaji kati ya nchi hizo mbili, ambapo serikali ya Tanzania inalenga kushirikiana na sekta binafsi za nchini Uturuki. Mikataba sita imesainiwa ambayo baadhi yake inagusa masuala ya elimu, uchumi na uwekezaji. Bi Mkubwa anazunguka kote anapopita kwa ajili yetu sisi wa Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Asante, sisi ni wale wale Bi Mkubwa Tanzania.